Mpenzi msikilizaji wangu, nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki, kipindi ambacho unachokipenda. Basi kwa wakati huu nitakwenda kuzungumzia mambo machache sana. Bila shaka umeweza kutazama picha na bila shaka ninaamini ya kwamba unaweza kuwa umejua ni kitu gani ambacho kinachoendelea hasa kwa upande wa wamama. Wote tunafahamu ya kwamba hakuna kitu kibaya sana kama ugonjwa. Hakuna kitu kibaya sana kama magonjwa hasa kwenye mwili wa mwanadamu. Na tunapozungumzia ugonjwa au magonjwa, nadhani niseme tu kwamba haijalishi ni kiwango gani cha ugonjwa au ni aina gani ya ugonjwa, lakini ugonjwa mahali popote pale unapokuwa umeingia katika mwili wa mwanadamu, basi kuna kitu ambacho kitapungua katika maisha ya mwanadamu. Sasa bila kupoteza muda, moja kwa moja watu wameniomba kwamba leo niweze kuzungumzia swala zima la PID, na bila shaka wengi hawaelewi ni ugonjwa gani huu. Na kiutaalamu ni kwamba PID tunaita ni Pelvic Inflammatory Disease, na niseme tu kwamba kiujumla kwamba ni maambukizi katika via vya uzazi, na wanawake wengi husumbuliwa na tatizo hili kulingana na sababu zifuatazo. Jina langu naitwa Dr. Tobias, ni kuombe tuende sambamba, tuende pamoja ili kwamba uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinachokutesa na uelewe ni kitu gani ambacho unachoweza kukitumia ili basi angalau uweze kupata afya ya kudumu kabisa. Baada ya kuwa watu wengi wameniomba niweze kufundisha juu ya jambo hili, nikasema basi mimi ni nani hata nikatae kila ambacho watazamaji wangu wanahitaji kukiona. Nikaona kwamba sio vibaya nikija nikakufundisha kulingana na mahitaji yako au na maombi yako ambayo umeyahitaji niweze kuyatimiza. Basi kama nilivyojitambulisha, jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe tuende pamoja, tuende sambamba ili kwamba tuweze kumaliza kwa pamoja. Nimesema kwamba PID ni maambukizi katika via vya uzazi ambavyo wanawake wengi hushambuliwa na tatizo hili, hasa kulingana na sababu ambazo nitakwenda kuzitaja. Nadhani nitajitahidi sana niweze kwenda haraka haraka ili kwamba uweze kunielewa vizuri, na kipindi changu ni kipindi cha muda mfupi sana, kwa hiyo nitajitahidi niende haraka haraka. Sasa chanzo cha ugonjwa huu wa PID niseme tu kwamba ni matumizi ya antibiotics kwa wingi, na kimsingi matumizi haya huwa yanapelekea bakteria wote kufa. Matumizi ya antibiotic yanaua bakteria wote. Sasa niseme tu kwamba hivyo wanapokufa unakosa ulinzi wa bakteria wa kupambana na maambukizi katika via vyako vya uzazi na kadhalika, ujauzito ikiwa ni pamoja na kujifungua. Lakini pia sababu nyingine ni pamoja na matumizi ya mipira ya kiume au mipira ya kike. Na hivyo basi wakati mwingine tena bila kusahau, kinachoweza kusababisha tatizo la PID ni pamoja na kufanya ngono zembe. Sasa dalili za ugonjwa wa PID watu wengi wamekuwa hawazielewi, na kama wanazielewa basi hawajui kwamba wanakuwa na ugonjwa gani, na hivyo wapelekea wengi kujikuta wakitumia manukato mbalimbali, sabuni mbalimbali kwa ajili ya kusafisha sehemu zao za siri, ili kwamba waweze kuona kwamba wanaweza wakapata ahueni au tatizo linaweza likapungua. Sasa leo nitakwenda nikupe ufafanuzi mzuri kwa kifupi kabisa. Twende pamoja tu. Video yangu hii sio ndefu sana, haitakuchosha, lakini naamini ya kwamba utanielewa vizuri, na nikuombe tu kwamba kama utapenda basi unaweza kuweka maswali yako hapo, na sisi pia tutakuja tukushauri namna ambavyo unavyoweza kupata uponyaji kwenye mwili wako huo. Sasa dalili za ugonjwa wa PID, jambo la kwanza kabisa au pointi ya kwanza ni kutokwa na uchafu mzito sehemu za siri, na inawezekana ukawa ni uchafu ambao ni mweupe au njano au rangi ya maziwa. Sasa kunakuwa na rangi tatu hizo ambazo nimesema inakuwa ni rangi nyeupe, njano au rangi ya maziwa.
Ukiona vitu kama hivyo, basi mpenzi mtazamaji wangu, inaweza ikawa ni dalili tosha kabisa za ugonjwa huu wa PID. Na sababu ya pili inaweza ikawa ni kuwashwa sehemu zako za siri, muwasho sehemu zako za siri. Wakati mwingine unajikuta kwamba unasikia kuwashwa ukiwa katikati ya watu, ukiwa peke yako, ukiwa sokoni, ukiwa kanisani, unahisi muwasho. Na wakati mwingine unawaza ni namna gani ambavyo unavyoweza kuingiza mkono ili uweze kujikuna, lakini unajikuta kwamba unashindwa, hatimaye unajikuta kwamba unapitia katika wakati mgumu. Sasa hiyo pia kuwashwa sehemu za siri, kama ulikuwa hujui, inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya PID. Lakini pia kitu kingine ambacho kimekuwa kizungumziwa sana na wengi wamekuwa wakitoa sababu nyingi nyingi tu, lakini nadhani hii ya kwangu inaweza ikawa ndiyo sahihi zaidi, kwa sababu sisi pia tuna kituo cha utafiti. Tumefanya utafiti tukagundua kabisa kwamba ya mambo ambayo tunazungumza hapa ni mambo ya kweli kabisa. Jambo la tatu ni uke kutoa harufu mbaya. Yaani unakuta uke wako unatoa harufu mbaya, hasa wakati unapoingiza kidole na kunusa, utajikuta kwamba kwa kweli kuna harufu ambayo sio ya kawaida. Na wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba hasa wakati wa kufanya tendo lile ambalo wanadamu tunalipenda sana kulifanya, kwa maana ya tendo la ndoa, unaweza ukajikuta kwamba wakati unafanya tendo la ndoa, basi inatoka hali fulani ya harufu ambayo inakuja kumfanya mwenza wako kuonekana kwamba kutokufurahia. Na wakati mwingine inaweza kupelekea yule rafiki yako wa kiume kushindwa kuendelea na kile ambacho alikuwa anakifanya, kwa kuhisi kwamba labda atakuwa amechoka au hana nguvu za kiume. Lakini kumbe mpenzi mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, inawezekana ikawa ni harufu mbaya ambayo inayotoka ukeni inayoweza kuwa imepelekea pia yeye kuwa mnyonge na kuishia pale ambapo alikuwa amefika. Sasa simaanishi kwamba kila harufu mbaya kwamba itakuwa inatoka kwako tu mwanamke, hapana, isipokuwa pia nadhani kwenye somo linalokuja nitakuja nizungumze namna ambavyo pia wanaume wanatoa harufu mbaya sehemu zao za siri, sio wanawake tu, kadhalika hata wanaume wakati mwingine wanatoa harufu mbaya sehemu za siri. Sasa hiyo ni namna nyingine au ni somo jingine ambalo nitakuja kulizungumzia kupitia chaneli hii hii ya Pharmacy Yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kuweka maoni yako, lakini pia unaweza ukashare na wengine ili kwamba na wao wasipitwe na elimu hiyo. Sasa kwenye swala la harufu mbaya, nadhani linaweza likawa linategemeana kati ya pande zote mbili, aidha kwa upande wa mwanaume au kwa upande wa mwanamke, wote hao wanaweza wakawa na harufu mbaya. Jina langu naitwa Dr. Tobias, naomba niendelee sasa. Sasa jambo la nne ni maumivu ya tumbo chini ya kitovu. Maumivu makali sana ambayo unasikia chini ya kitovu, unashindwa kuelewa. Wakati mwingine hata ukiinama unasikia kwa kweli kuna mazingira fulani ambayo hauyaelewi. Ukibonyeza unasikia maumivu, ukitembea ni maumivu, ukikaa ni maumivu, ukilala ni maumivu. Na wakati mwingine pia hata mtu akifanya au akikosea akagusa tumbo lako, hasa namaanisha watoto, akiegemea kwa kichwa chake akiwa amesimama, wakati mwingine unaweza ukahisi maumivu kwenye tumbo lako hilo. Sasa na maumivu hayo mara nyingi yanakuwa chini ya kitovu. Sasa kama basi utakuwa unahisi dalili za maumivu chini ya tumbo lako au chini ya kitovu chako, basi ujue moja kwa moja, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kwamba inawezekana ikawa ni ugonjwa huo au ni dalili mojawapo za ugonjwa wa PID. Na jambo jingine la tano ni uke kuwa wa ulaini sana, yani uke wako unakuwa kama umelendemka, uke wako unalendemka kama vile mlenda wa Singida. Unakuta wakati mwingine uke wako ni kama umelegea kiasi fulani, lakini hauelewi. Sio kwamba umefanya mambo ambayo hayatakiwi, haimaanishi kwamba umefanya ngono au umefanya mapenzi, isipokuwa wakati mwingine inaweza pia ikawa ni dalili kabisa za ugonjwa wa PID. Ukiona mambo haya ambayo nimeyataja hapo juu, basi ujue kwamba una changamoto za ugonjwa wa PID. Na jambo jingine ni maumivu wakati wa tendo la ndoa. Sasa wakati unapokuwa unafanya mapenzi au wakati ambapo unapokuwa unafanya tendo la ndoa, unashindwa kabisa kuvumilia, unashindwa kabisa kuhisi au kufurahia kile ambacho unachokifanya. Matokeo yake basi unajihisi maumivu makali sana, na wakati mwingine unaweza kuhisi kwamba huenda yule mwenza wako uliye naye huenda mashallah amejaliwa kwamba labda ana mashine sijui ni vitu gani, lakini mpenzi msikilizaji wangu, inawezekana akawa hajajaliwa, ila tu kwa sababu ya maumivu hayo ambayo ulionayo, basi pia inaweza kuwa ni dalili mojawapo ya kuwa na ugonjwa wa PID. Kwa hiyo maumivu wakati wa tendo la ndoa, kama basi unayasikia, basi ujue kwamba kuna hatari kubwa au upo kwenye kundi la watu ambao ni waathirika wa ugonjwa huu wa PID. Lakini pia jambo jingine ni pamoja na kuvurugika kwa hedhi, yani hedhi yako inakuwa haieleweki. Wakati mwingine inajirudia mara mbili kwa mwezi, mwezi huu mmoja una bleed mara mbili, yani unakuwa na mazingira ambayo hauyaelewi. Wakati mwingine unakuwa ni mtu ambaye ni wa siku 28, wakati mwingine 30, wakati mwingine 26. Kwa hiyo unashindwa kuelewa kwamba huo mvurugiko au mvurugano unatokana na nini. Sasa leo nikwambie tu kwamba kama basi utakuwa na tatizo hilo, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, usije ukasema umerogwa. Hapana, itakuwa ni dalili mojawapo ya ugonjwa huu mbaya sana kwa wanawake, ugonjwa ambao unaitwa PID. Na kitu kingine pia ambacho au dalili nyingine ambayo unaweza kuwa unahisi ambayo pia itakuwa ni moja kati ya dalili za PID ni pamoja na kutokwa majimaji ukeni kupita kiasi. Yani majimaji yanatoka sana, yani hauelewi. Unatembea lakini wakati unatembea ukitoka tu Kariakoo na kwenda Ubungo kwa mguu, unasema leo nifanye mazoezi, basi ukija kuvua nguo zako za ndani unakuta basi nguo zako za ndani kwa kweli iko kwenye hali mbaya sana, imechafuka sana, hauelewi. Na wakati mwingine unahisi kwamba ni vumbi, lakini sio vumbi, hicho ambacho unakiona kwenye nguo yako ya ndani inawezekana kabisa ikawa ni dalili mojawapo ya ugonjwa wa PID. Kwa sababu hata kama ungetembea kilomita 20 kama hauna ugonjwa wa PID, basi nguo yako ya ndani itachafuka tu kwenye saizi ya kiuno na sio huku kwa chini ambako nadhani ambako tunakuweka vyombo vyetu huku, nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Na kitu kingine ni pamoja na maumivu wakati wa kukojoa na wakati wa choo kubwa. Yaani inapofika hatua ya wewe kuhitaji kwenda kwenye haja, kufanya haja ndogo au kwenda kwenye haja kubwa, basi unakwenda huku ukilalamika, unaenda ukiwa hautaki kwa sababu ya maumivu yale ambayo unayoyapata wakati wa haja ndogo au wakati wa haja kubwa. Sasa niseme tu kwamba kama inafikia hatua unatoa haja ndogo na unasikia maumivu makali sana wakati wa haja ndogo, basi mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujue kabisa kwamba moja kwa moja inawezekana ikawa ni ugonjwa au ni dalili mojawapo au unaweza kuwa ni mwathirika wa ugonjwa huu wa PID. Unaingia haja kubwa lakini unajikuta kwamba unapata maumivu makali sana. Sasa kuna tofauti kati ya dalili hii, usije ukaifananisha na ile dalili nyingine ambayo tunaita bawasili, yani ya kuota kinyama sehemu zako za siri. Haya yote yanatibika kwa urahisi tu, isipokuwa kinachotakiwa kufanya ni kuchukua hatua na kwenda hospitali ambazo zinazoeleweka. Na jambo la mwisho ni homa na uchovu na kizunguzungu na kukosa hamu ya kula. Yaani wewe mara nyingi unajisikia kuugua ugua, unajisikia homa homa, unajisikia kama vile nguvu inakuishia, au unakosa hamu ya kula. Hata chakula ambacho unakipenda, unakuwa unapenda kula baga, unapenda kula chips mayai na vitu vingine na kamshikaki kidogo, lakini unajikuta kwamba kwa wakati huo basi hata hamu hiyo unakuwa hauna. Sasa ukiona kwamba hamu hiyo hauna na ulikuwa ni mpenda kula, basi ujue moja kwa moja inawezekana ukawa na ugonjwa huu mbaya sana wa PID. Sasa madhara ya PID yanaweza kutokana na ugonjwa huu wa PID ni pamoja na ugumba, ugumba kutoka kupata mtoto, unajikuta kwamba umeolewa lakini haupati mtoto. Lakini pia jambo la pili au madhara ya PID ni pamoja na kansa ya shingo ya kizazi. Nadhani hili swala tumekuwa tukilizungumzia sana kuanzia majumbani kwetu hadi kliniki hata sehemu za vituo mbalimbali vya afya. Lakini pia mirija ya uzazi inaweza kuziba. Mirija ya uzazi inaziba, lakini majeraha kwenye mirija ya uzazi. Hayo yote pia yanaweza yakawa ni madhara ya PID. Ni kuombe tu kwamba kama somo langu umelipenda na somo langu umelielewa, naomba tu nitie moyo uweze kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare pamoja na wengine, lakini pia unaweza ukaweka maoni yako na sisi pia tutakuja kuyafanyia kazi yale mambo ambayo utakayokuwa umehitaji. Somo hili lilikuwa nje ya topic yetu, lakini watu wengi wakaomba kwamba ni vizuri pia tuje tuitolee ufafanuzi au tuweze kufundisha madhara ya PID na faida zake na nini, ili kwamba watu waweze kuelewa vizuri. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikukaribishe nyumbani kwangu, karibu sana, karibu kwenye vituo vyetu vya afya, karibu sana na Mungu akubariki sana. Nikutakie uwe na wakati mwema. Umekuwa ni rafiki mzuri. Asante kwa sababu umechagua channel hii ya Pharmacy Yetu. Asante sana. Vya uzazi.